تسليماته عليه. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اعلموا أن خير الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عبد الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. أيها المسلمون، إنه ليوم عظيم، هو يوم النحر الذي وصفه النبي صلى الله عليه وسلم إنه خير أيام الدنيا. Naam, zangu Waislamu, leo tumeishi siku tukufu kabisa, siku ya Eid al-Adha, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa katika siku hii 10 katika Qur'an al-Karim, kasema wala wal fajri wa layalin ashr, na hapa katika al-fajr na siku 10. Ibn Abbas radhiallahu anhuma kasema al-ashr, Mungu ameapa ni siku 10 ya mwanzo ya mwezi Dhulhijja, siku ya mwisho ni leo yaumun nahr. Mtume ameulizwa katika siku bora dunia siku gani? Anasema siku hii ya 10 na siku inafuata. Ndugu Waislamu, katika hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila inaisha msimu, kila unaisha siku ya utukufu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie sisi tufanye amali, tuzidishe ibada ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atutube thawabu maradufu. Kabla mwezi mbili tumeishi mwezi Ramadhan, tumesali, tumefunga, tumefanya ibada mbalimbali, sadaka mbalimbali. Baada ya siku 60 Mungu ametuletea tena siku utukufu ambaye siku 10 wa mwanzo ya Dhulhijja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna amali, ibada na amali Allah anapenda Muislamu afanye katika siku 10 hii. Mpaka Mtume ameuliza hata mtu ameenda jihad kupigana kwa njia ya Allah, anasema hata kama mtu ameenda jihadi kupigana njia ya Allah, isipokuwa mtu ametoka na mali yake, nafsi yake, hajarudi. Zanguni Waislamu, Mtume anasema siku hii taka tukuthirishe sisi takbir na tahmid na tahlil, yani Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, وسبحان الله بكرة وأصيلا، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. Zanguni Waislamu, hii siku ya furaha, siku Waislamu kutembeleana, siku Waislamu kuvaa nguo mpya, siku ambayo Waislamu wanasameheana, kila mtu anasafisha nia yake. Alafu zanguni Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah ameamrisha subhanahu wa ta'ala achinje baada ya sala. Imana Mungu anasema fasalli rabbika wanhar, e Mtume Muhammad, baada ya kusali sala ya Eid al-Adha, kisha hapa mchinje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuchinja ndugu zangu Waislamu ni sunna muakkada. Muislamu yeyote anaweza kuchinja, hajachinja amefanya uzembe, amepata dhambi kubwa sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yeyote ana uwezo wa kuchinja hajachinja na kafanya uzembe, asikurubie masala hapa sehemu yetu ya sala Idi, asikanyage hapa kabisa. Hapa inaonekana kabisa uwazi kuchinja, ndugu zangu Waislamu, ni sunna baba yetu Adam alayhi salam. Wakati Allah akamwambia Ibrahim, sunna ya baba yetu Ibrahim alayhi salam, wakati Allah akamwambia Ibrahim katika ndoto, mchinje mtoto wako Ismail. Kisha akamchukua Ismail, wakati anataka kumchinja, Allah ameshajua Ibrahim na mshabainishia watu Ibrahim ametekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imana Mungu katika Qur'an anasema falamma aslama, wakati wawili wote wamesalimi kwa amri ya Allah, Ibrahim kubali moja kwa moja bila kurudi nyuma kumchinja mtoto wake katika mkono wake, na Ismail ameridhika kabisa babake amchinje kwa mkono wake. Kamwambia ya bunayya inni ara fi manami anni adhbahu, ya mtoto wangu, katika ndoto nimeona nikuchinje, na ndoto ya nabii sio ndoto kama yangu na yako. Ndoto ya nabii maana kweli. Kamwambia ya abati fa'al ma tumar, e babangu, fanya yote wewe unataka unaona, mimi nitatekeleza amri yako madamu ni amri ya Allah. Imana Mungu subhanahu aslama, wote wametekeleza amri ya Allah, lakini kisu, ndugu zangu Waislamu, amekataa kuchinja, kukata shingo ya Nabii Ismail alayhi salam. Imana Mungu amshusha katika mbinguni kondoo, kachinja kondoo badala ya kumchinja mtoto wake. Ndugu zangu Waislamu, kuchinja ni ibada. Imana Mungu anasema kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Mwambie Mtume Muhammad watu, sala zangu na chinja yangu na maisha ya uhai wangu na kifo wangu mimi yote katika mkono wa Allah, siwezi kumshirikisha Mola wangu katika hii kitu nne. Kuchinja ni ibada, na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi anasema laana Allah man dhabaha li ghairi Allah, Mungu hamlaani mtu anachinja ambaye isipokuwa Mungu. Mtu anachinja isipokuwa Mungu, ni kuchinja ni ibada. Tumeona watu wengi, Mungu ambe hidayah Waislamu, wanachinja kwa ajili jini, sheitani, kwa ajili mzizi, kwa ajili hivi. Hii wote katika sheria haikubaliki. Chinjo ni ibada kama sala, hakuna tofauti. Leo Jumatano mpaka Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, leo mpaka siku tatu wote chinjo inaweza kuchinjwa. Leo inaitwa yaumu nahr, yauma ya siku ya chinjo. Kesho yaumu ayamu tashriq, ayamu tashriq iko siku tatu, siku 11, 12, 13. Leo Jumatano, Alhamisi inaanza ayamu tashriq, na siku tukufu kabisa. Mtume sasa anasema ayamu tashriq ayamu akli wa shurbi wa dhikrin lillah. Siku ya tashriq ni siku ya kula na kumtaja Mungu. Hata mtu kufunga somo ya sunna kawaida haifai siku tatu hii, mbali na Alhamisi, Ijumaa mpaka Jumamosi. Jumamosi kabla jua hajazama, mtu anaweza kuwahi udhiya, bado inafanya kazi. اللهم اجعل هذا الجمع جمعا مباركا، تفرقنا مع تفرقا مع المعصومة، لا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم احفظ تنزانيا، اللهم احفظ تنزانيا، اللهم أدمنا نعمة الأمن والأمان، اللهم اجعلها بلد خير ورخاء يا رب العالمين وسائر بلاد المسلمين. اللهم احفظ رئيس تنزانيا سامية سلوه حسن، احفظها بحفظك يا حفيظ، وخذ بناصيتها لما تحب وترضاه، أدر الخير على يديها العباد والبلاد يا رب العالمين. اللهم اجعل شعارها العدل والمساواة بين شعبها، اجعل لها بطانة صالحة وأبعد عنها البطانة الطالحة. اللهم آمنا في أوطاننا، غزر أمطارنا ورخص أسعارنا، ووفق حكامنا لما تحب وترضاه، اشف مرضانا ومرضى المسلمين، ورد غائبنا، واهد ضالنا، وعاف مبتلانا يا رب العالمين. أعده علينا سنين عديدة وأزمنة مديدة ونحن في صحة وعافية. اغفر لوالدينا ولوالد والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم اجعله أيام فرح وسرور وبهجة وحبور وسائر بلاد المسلمين. اللهم انصر إخوان المستضعفين في كل مكان، وخاصة في غزة على اليهود المعتدين، كلهم ناصرا ومعينا يا رب العالمين. اللهم اقض الدين على المدينين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. أمتنا على الإسلام وعلى التوحيد، واجنبنا وبنينا أن نعبد الأصنام. نعوذ بك أن نضل أو نضل، أو نزل أو نزل، أو نظلم أو نظلم، أو نجهل أو يجهل علينا، وخذ ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. لا تجعل مصيبتنا في ديننا، لا تجعل الدنيا أكبر همنا ومبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. كل عام وأنتم بخير من العائدين الفائزين. وصل اللهم على محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار وعلى المهاجرين والأنصار، ما تعاقب الليل والنهار، ما صلى عليهم الأبرار، ما اتصلت عين بنظر، ووعت أذن بخبر، واسقنا من يده الشر.
Sharbatan hani'atan la nadhu ba'da abada. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.